Mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yangu. Kama unasikia kila siku nakwambia kuhusu kazi Finland au kazi za snow, kazi gani? Ndo hapa kazi zenyewe zinakuwaje. So kipindi cha snow kunakuwa na activities mbalimbali, watu wanatoka wanakuja huku kucheza michezo ya snow. Njoo nikuonyeshe hii michezo. Tuko kwenye sehemu ya snow, umeona, na tuko hapa tunaelekezana michezo ya snow, na kwa sababu saa nyingine watu wanajaa sana hapa, ikiwa kama baridi, kama jua limeanza kutoka kama hivi, unakuta watu wachache, watu sio wachache, watu ndo wanakuwa wengi. Kwa hiyo baridi linaanza sio kupungua, lakini linaanza kuchanganyika baridi na jua, so watu wanakuwa wanakuja wengi sana kwa ajili ya hii michezo. Kwa hiyo tukiongelea michezo ya snow ndo sehemu kama hii. Kwa hiyo unakuta watu wanakaa mbali sana, wanakuja kwenye mahoteli. Kwa hiyo wanataka wafanyakazi wawaelekeze, wawafundishe watu jinsi ya kuski. Sasa twende tukaangalie mchezo mzima wa kuski ni upi, ili na watu wanafundishwaje, na kama unataka unaweza ukaja kwa huu mchezo. Karibuni sana, asante. Kwa hiyo wanakuja kufanya michezo mbalimbali, michezo ya snow kama nilivyokuelekeza. So bwana, jiandae kusafiri Ulaya. Inawezekana wewe kuja Ulaya na kusafiri huku kwa ajili ya kufanyeje, kwa ajili ya kufanya hii michezo. Mambo vipi? Sasa tuko kwenye uwanja ambao watu ndo wanafanya haya mambo ya ski, wanaita ski. Okay. Haya. Okay. Vile ndo ambavyo wanamwelekezana. Just show. Okay. Jamani, hii ndio michezo ya snow kama unavyoona, watu wanaendelea kucheza na vitu vyao na namna yao kama ambavyo unaona. Haya ndo madude, umeona hayo madude tena, hayo madude ya kufanya, umeona na hapo. Yes, unaona ndo wenyewe leo watu sio wengi sana, sometimes watu wanakuwa wengi sana sana sana. Okay baby, asante sana kwa kunisikiza video zangu. Usisahau kucomment, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kusema unaonaje kuhusu hii michezo ya snow au hizi video za snow. Tutaonana kwenye live. Karibu sana. See you guys.